BMG pamoja daima.
Agasti 28 mwaka huu 2018, Mwenge wa Uhuru unawasili katika kijiji cha Bujingwa, kata ya Fela, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza, ukitokea wilayani Magu, ukiwa na majukumu ya kukagua, kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 2.3.
Mimi Juma Samuel Sweda, mkuu wa wilaya ya Misungwi, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Magu ukiwa unawaka unameremeta, pamoja na wakimbiza mwenge wote sita wakiwa salama. Mwenge huu wa Uhuru utakimbizwa katika miradi mbalimbali minane yenye thamani ya shilingi bilioni 2.3.
Shamra shamra hizi zikiongozwa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ndugu Charles Kabeho zinawasili katika kata ya Usagara kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wa kiwanda cha gesi ya majumbani cha Mwanza Gesi uliogharimu shilingi milioni 790.
Kiwanda hiki kinajishughulisha na utunzaji, ujazaji na usambazaji wa gesi ya matumizi ya majumbani, na wateja wakuu ni wakazi wa mkoa wa Mwanza na maeneo ya jirani. Aidha, kiwanda cha Mwanza Gas Limited kimekusudia kukuza soko la ajira na biashara, ikiwa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kupitia gesi hii ya majumbani inatusaidia kwa ajili ya matumizi. Kwanza inarahisisha kazi, unapopika vyakula unapika na kuvipisha kwa wakati. Lakini sambamba na hivyo, unatusaidia namna gani watu waache kutumia mkaa, waanze kutumia gesi kwa ajili ya utunzaji wa mazingira.
Mwenge wa Uhuru unaelekea katika viwanja vya shule ya msingi Busagara ambapo unatolewa ujumbe wa mwenge kwa wananchi pamoja na kiongozi wa mbio hizi kitaifa kukabidhi kikombe cha mshindi wa mashindano ya mpira wa miguu ya Mwenge Cup 2018 wilayani Misungwi. Shamra shamra zinaendelea na sasa ni katika mradi wa ujenzi wa mtandao wa barabara ya Misungwi Bomani iliyojengwa kwa kiwango cha moram ukigharimu shilingi milioni 42.6.
Kwa mujibu wa mkataba mlikuwa mmekubaliana mumlipe milioni 45. Nyinyi mmelipa milioni 42, mnasema tayari mmeshamalizana naye. Kwanza naagiza yafuatayo: mniletee testi za barabara hizi ambazo tunaweza kuzindua kilomita 3, si ndio? Na malipo yake nijua kwamba kweli mmeshamaliza, kwa sababu malipo ya mwisho yanasema this is final. Kweli si kweli? Ni kweli eh? Kwa hiyo malipo ya mwisho yanasema kwamba hii ni final, hatudaiani naye tena. Kwa hiyo mkishaniletea testi, mtaniletea na nani zake zote alizoanza kuomba certificate yake. Kama aliomba awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, zote mtaleta na malipo yake. Kama aliomba mzigo wake mara moja kwa mkupuo kwamba ndio final certificate, mtatuletea pia. Lakini mimi baada ya circumstances zote hizo kwamba mmelipa milioni 42 na mvua imenyesha, barabara mkabidhiwa muda mrefu, mnaridhika kulingana na barabara hii ni ya udongo. Mwenge wa Uhuru oye! Hivyo niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018 hivi nilivyoviagiza mtavileta tutakapokuwa kwenye eneo la mkesha. Niko tayari kuweza kufungua barabara hii. Mwenge wa Uhuru oye! Asanteni sana.
Pia unafanyika uzinduzi wa mradi wa mabwawa ya samaki Sawenge wenye thamani ya shilingi milioni 154.7 pamoja na zoezi la uchomaji nyavu haramu.
Mpaka sasa tumeshavuna kiasi cha tani 1.5 sawa na kilo 1500 wenye thamani ya shilingi milioni 7.5.
Kupitia mabwawa haya ya samaki inawezekana pia mkaongea na muhusika mkafanya kama shamba darasa, na kwa watu wengine wanakuja kujifunza. Lakini msifanye shamba darasa tu hivi hivi, mnakuja mnawapa watu elimu afu mwenye mabwawa hanufaiki na chochote. Hapana, lazima muone namna gani ya kuweza kumotivate, kwa sababu yeye kawekeza, na mtu anapowekeza anatarajia faida, si ndio?
Mwenge wa Uhuru oye!
Hatimaye mbio za Mwenge wa Uhuru zinawasili katika shule ya sekondari Elpas ambayo ujenzi wake umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 na kuwekewa jiwe la msingi. Pia unafanyika uzinduzi wa klabu ya wapinga rushwa shuleni hapa pamoja na utoaji wa mikopo kiasi cha shilingi milioni 50 kwa vikundi vya kina mama, vijana na walemavu wilayani Misungwi kupitia fedha za halmashauri. Pia Mwenge wa Uhuru ukakagua mradi wa uhifadhi maji na kisima kirefu cha maji katika shule ya msingi maalum Mitindo uliogharimu shilingi milioni 68.7, ambapo wanafunzi hawa wanakonga nyoyo za kila mmoja.
Tunampongeza Rais wetu wa Tanzania pamoja na safu za mikoa na wilaya.
Mwenge wa Uhuru pia ukakagua mradi wa maabara ya kompyuta katika chuo cha maendeleo ya jamii na ufundi Misungwi uliogharimu shilingi milioni 113.5 pamoja na kuweka jiwe la msingi kwenye mradi wa jengo la kitengo cha bima ya afya katika hospitali ya wilaya Misungwi lenye thamani ya shilingi milioni 141.5.
Jiwe la msingi la kitengo cha bima ya afya limewekwa na ndugu Charles Francis Kabeho, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2018. Vigelegele na makofi.
Shamra shamra za mbio za Mwenge zinatamatishwa katika uwanja wa stendi mpya ya Usagara kwa ajili ya mkesha kabla ya kukabidhiwa katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema Agosti 29, 2018. Ujumbe mkuu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu unasema elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza sasa kwa maendeleo ya taifa letu. Asante kwa kuitazama BMG. Mimi ni George Binagi.
BMG pamoja daima.